Yes.
Yanga walikuwa bora kwa kiasi gani hivi leo na kuondoka na ushindi mnono wa mabao 5, ushindi wao wa kwanza mkubwa katika ligi this season?
Yeah, bao 5 na taarifa baki Ijumaa nilisema hapa pengine tungeweza kwenda kuwa na mechi ya ligi kuu ambayo inaenda kuwa na idadi kubwa zaidi ya magoli. Haijafikia ile idadi ya magoli 7 kama nilivyokuwa nategemea ambayo inge compare mechi ya Simba dhidi ya Kagera, lakini so far unaweza ukaona kwamba ushindi wa goli 5 kwa Young Africans umerejesha rekodi yao ya ushindi mkubwa zaidi tangu msimu huu hapa kuweza kuanza. Na kitu cha tofauti sana ambacho so far naweza kusema nimekiona ni the way ambavyo mwalimu Saidi Ramovic kila mechi ujao anajaribu kutengeneza kitu kipya na cha tofauti, hususan hasa kwenye kuimarisha makali ya idara yake ya ushambuliaji. Moja ya vitu ambavyo vya pekee sana hii leo unaweza ukaona ameenda kuwapatia assignment ngumu kocha Muya na timu yake na wakashindwa kumjibu ya maswali ni namna ambavyo alikuwa na attack zile flanks zote mbili, kushoto na kulia, kwa kutumia idadi kubwa sana ya watu. Tayari timu nyingi sana kwa misimu miwili zimeshaitambua Young Africans kwamba kwenye eneo la zone ya 14, eneo la creativity, pale wanaposimama playmakers Young Africans ni wazuri sana. Wanapokuwa na mtu kama Chama, mtu kama Pacome Zouzoua ni watu wazuri sana kuweza kuipasua ngome ya ulinzi eneo la katikati. So nini cha kufanya? Timu nyingi zikicheza dhidi ya Young Africans zinaweka idadi kubwa sana watu mbele ya sanduku lao. Maeneo ya pembezoni wanaacha patupo. Na hiji kwa bahati mbaya, ukiangalia kwa nini Young Africans ilikuwa muda mrefu haina mawinga asilia. Anakuja Said Ramovic anajibu hilo hapo. Pindi mipira wakiwa anahamisha kupiga kwenye flanks, utaona mpira anachukua Aucho, anaangalia kushoto au kulia ama Baka, then anahamisha diagonal pass inapigwa kwenda pembeni. Utaona watu wawili mpaka watatu wanakimbia wanapishana kwenda kwenye flanks, mpango ambao unawaacha safu za ulinzi za timu pinzani. Mfano kama mechi ya leo Fountain Gate wakiwa hawajajipanga kwenda kukabiliana na kuelemewa kwa idadi kubwa sana ya watu kwenye upande mmoja wa eneo lao la ulinzi. Baada ya hapo Young Africans wanaweza kuingia kwenye safu ya ulinzi ya timu pinzani kwa urahisi, kwa sababu wanakuwa tayari wameitambuka almost mstari mmoja ama mistari miwili ya kiulinzi, wakiingia sasa kwa kutokea pembeni. Na ukiangalia magoli mengi sana ambayo wamefanikiwa kuyafunga leo ni pasi ambazo zinapigwa kutokea pembezoni kidogo mwa mashavu ya boksi la ulinzi la timu ya Fountain Gate. So mwalimu amejipata kwa namna hiyo, ametambua namna ambavyo walimu wa timu pinzani wamejua uzuri wa wachezaji wake upo wapi. Yeye amekuja na majibu ya upande wa pili. Lakini vile vile kwa upande wa Fountain Gate wenyewe watakuwa na pakubwa zaidi pa kujilaumu, na pengine maamuzi ya matajiri wa Fountain Gate yanaweza kuwa harsh kumtimua kocha chini ya lisali moja baada ya mechi kumalizika, lakini you can understand hakukuwa na energy ya kutosha pamoja na mkakati mahususi wa kuwa pressurize Young Africans wasitimize mipango yao.
Steve Njema, tunaweza tukasema kwamba Fountain Gate walishindwa kuwaheshimu Young Africans, wakachagua kupishana na ndicho kilichowakuta.
Naam. Yeah, of course hizo moments zilikuwepo za Fountain Gate kuwa wazi sana kwenye maeneo mbalimbali ya kiwanja, lakini ninaamini kwamba mwalimu alijua ni nini ambacho yeye alikuwa anakihitaji kwa maana ya timu yake ichezeje ili aweze kufifisha makali ambayo Young Africans wamekuwa nayo. Na ukijaribu kutizama ulikuwa unaona ni mechi ambayo ni kama vile Yanga kila wakiondoka kwenye lango lao wakiwa kwenye eneo ambalo Fountain Gate wapo, kuna namna fulani ambavyo nafasi zilikuwa nyingi sana za Yanga kuweza kucheza, kwa maana ya kwenye mistari ya kiulinzi ya Fountain Gate nafasi pia zilikuwa ni nyingi, lakini pia hata kwenye eneo ambalo ni la nyuma ya backline yao nafasi ilikuwa ni kubwa sana kwa ajili ya Young Africans kuweza kushambulia. Hii leo Yanga wamedominate mechi. Unajua unaweza ukatawala mpira kwenye dakika 90 kwa maana ya kuwa na possession kubwa, lakini ukawa haujaitawala mechi kwa ujumla kwa maana ya moments zile za muhimu haujaweza kuzifanyia kazi. Lakini Yanga ulikuwa unaona wakiwa wana mpira, wakiwa hawana mpira, kwenye transitions Yanga walikuwa bora zaidi kuliko Fountain Gate. Kwa hiyo waliutawala mchezo kwenye moments zote ambazo zilikuwa ni muhimu kwenye mchezo. Na ukijaribu kuangalia wakati wanacheza kiwanjani, moja kati ya kitu ambacho nimekiona leo cha tofauti na nadhani mwalimu anaendelea kuimplement vitu kwenye kikosi chake ni namna ambavyo Yanga walikuwa na muundo wao wakati wakiwa wana mpira wanaenda kuwashambulia Fountain Gate. Yanga walikuwa wanakuwa na wachezaji wawili, viungo wawili mbele yao, juu yao kulikuwa kuna watu watano. Hawa watu watano walikuwa wanashambulia zone zote tano ambazo zinakuwepo wakati timu ikiwa inashambulia, kwa maana ya pembeni ambapo mafullback walikuwa wanashambulia, lakini pia kwenye half space zote mbili za upande wa kulia na upande wa kushoto kulikuwa kuna watu humo, lakini pia eneo la katikati alikuwa anashambulia Aziz Ki.
Mbele yao kulikuwa kuna Prince Dube, kwa maana ya muundo wa wachezaji wawili wawili watano mmoja juu. Faida yake ilikuwa ni kubwa sana kwa Yanga. Ukiwa unashambulia kwenye hizo zone zote, unakuwa na faida ya kuwa na wachezaji wengi kwanza kwenye hilo eneo, kwa maana ya kwenye eneo la mpinzani, lakini pia ni rahisi kwenu kupasiana na kwenda kwenye box la mpinzani. Lakini kitu cha tatu na cha muhimu sana ambacho kimewafanya Yanga wamevuna mabao matatu kwenye mchezo wa leo ni namna ambavyo ukiwa na watu wengi hivyo, kuna uwezekano baada ya kupoteza mpira, wapinzani wakiupata mpira, wewe unakuwa una urahisi wa kucounter press na kuupata mpira na kuwa kwenye umbali ambao ni mfupi zaidi kwenda kwenye goli la wapinzani. Ndio maana hata Yanga mara nyingi walikuwa wanapata mipira mingi sana jirani na lango la Fountain gate lipo, na walikuwa wanaipata mipira kwa kuipora. Ni kwa sababu wanakuwa wengi kwenye hilo eneo na mwisho wa siku inakuwa ni rahisi kuweza kufika. Wamefunga mabao matatu kwenye hiyo moment. Lakini ukijaribu kutizama, moja kati ya kitu ambacho nakiona kwa Yanga sasa hivi, nadhani wanaweza wakasumbua sana kutokana na kile ambacho Ramovic anakihitaji kwenye namna ambavyo timu yake icheze. Pressure ambayo wanaiweka kwenye mpira ni kubwa sana, kitu ambacho kinakuhitaji wewe kama mpinzani. Moja kati ya kitu ambacho unapaswa kukifanya ni kuto kuchezea mpira sana kwenye eneo lako. Hata leo unaona namna ambavyo Fountain Gate walikuwa, ilikuwa ni nadra sana kuona wanaanza mpira kutoka nyuma, wanapasiana mpaka kufika kwenye eneo la katikati ya kiwanja. Walikuwa wanakuwa forced, wanapiga mipira ile mirefu kutoka kwenye eneo lao. Ukilazimisha kufanya hivyo inakuwa changamoto kwao, kwa sababu moja kati ya njia ya kukabiliana na timu ambayo inaweka shinikizo sana kwenye mpira kama ambavyo Ramovic anahitaji timu yake icheze, kitu cha kwanza, kama uhitaji matatizo, una ubora mdogo, umeshajijua, unapaswa kuupiga mpira mrefu ili kuweza kuivuka hiyo pressing ya Yanga. Kitu cha pili, unahitaji kuwa na wachezaji ambao tunawaita press resistant, wachezaji ambao wana uwezo wa kuhimili pressure wakiwa na mpira mguuni, hata wakiwa pressure na wapinzani. Mchezaji ambaye ana hiyo sifa ya kuwa press resistant anakuwa na sifa tatu. Sifa ya kwanza, lazima awe ana uwezo mzuri wa kuscan. Scanning inafanyika kwenye vitu vinne kwenye mpira wa miguu. Tunasema anatakiwa ajue mpinzani wake yuko wapi, mpira uko wapi, nafasi iko wapi, lakini pia teammate wake yuko wapi. Akishajua hivyo, anakuwa ana urahisi wa kupata nafasi pamoja na muda wa kuweza kuupokea huo mpira kutoka kwa mtu ambaye anao mpira wakati wanaanza kutoka kwenye eneo la nyuma. Kitu cha pili, anapaswa kuwa na mguso mzuri wa kwanza wa mpira, kwa maana ya first touch. Hicho ndio kitu ambacho mara nyingi huwa kinaamua tendo la mwisho ambalo mchezaji atalifanya popote pale kiwanjani. Sasa kwenye build up unapaswa uwe na mchezaji huyu ambaye ana uwezo wa kuwa na first touch nzuri ili maamuzi yake ya mwisho kwenye passing yawe mazuri pia. Kitu cha tatu ambacho ni cha mwisho ambacho kinategemeana na hivyo viwili ambavyo nimevitaja vya mwanzo ni huo sasa mpira wake wa mwisho, passing yake, technique yake kwenye kuupasi mpira. Sasa hivyo vitu vitatu mara nyingi ndio ubora wa mchezaji ulipo. Kama una wachezaji ambao ubora wao ni mdogo, probably watakuwa hawana uwezo wa kufanya wa kupossess hizo tabia ya hivyo vitu vitatu ambavyo nimekutajia. Sasa ukijaribu kuangalia timu zetu nyingi ambazo ni za madaraja ya mid table teams, nyingi zinakuwa zina wachezaji ambao kwenye hivyo vitu vitatu ukiangalia wanaweza wakawa wanapelea kwenye kitu kimoja au viwili kabisa, sio kama unaelewa. Sasa njia rahisi ya kati, na kuna uwezekano hata timu za madaraja pengine hata haya kwenye hii top 4 hapa kwenye hawa wawili wa chini, kuna uwezekano wakawa wanakosa hizo sifa.
Timu za madaraja ya kati.
Namna pekee ya kukabiliana na timu ambayo inacheza kama Yanga ndio hiyo nimekuambia, kupiga mipira ya juu.
Yes.
Lakini pia unapaswa sasa kuwa na hao wachezaji. Kama huna wachezaji, maana yake njia inabaki moja tu, hautakiwi kuriski kufanya build up kutoka kwenye eneo lako.
Matokeo mazuri kwa Young Africans wakati wanajiandaa kuelekea katika michuano sasa ya kimataifa.
Mataifa CAF Champions League.
Yes, tunaweza tukasema hivyo Rose.
Ndio, na ukiangalia ni wanaboresha kuanzia walipoanzia. Unajua tangia Ramovic aichukue Yanga, mechi yake ya kwanza ya ligi kuu ilikuwa dhidi ya Namungo ambao alipata ushindi wa goli 2. Baadaye akaja akapata ushindi wa goli 3 dhidi ya Mashujaa. Then akapata goli 4-4 dhidi ya Prison na Dodoma. Leo anapata goli 5 na clean sheet. Lazima umalizie hapo, goli 5 na clean sheet. Unajua ukiachia hizi mechi tatu ikiwemo hii ya leo, mechi tatu za nyuma Yanga alipata matokeo lakini hakupata clean sheet. Na ukizingatia kwamba katikati nyuma kidogo amekuwa hana mfululizo wa matokeo mazuri, unajua hata kuruhusu goli pia inaweza ikawa kama tatizo, hasa hata kama mkiwa mna mfumo mzuri wa uzuiaji, lakini kama timu inakosa confidence, ikiwa ina kawaida ya kuwa mnaruhusu goli, Mnaweza mkawa ile nini confidence yenu kwenye eneo la kujilinda inapungua. Kwa hiyo mechi tatu mfululizo wana keep clean sheet, wanajua kabisa Mazembe hawakufurahishwa na ile kuangusha alama mbili, maana waliokuwa wanaongoza kwa muda mrefu kwenye mechi yao. Kwa hiyo na wao wanasema kama Yanga aliweza kupata angalau alama kwao, na wao watakuja wakiamini kwamba inaweza ikawa ni nafasi yao kupata alama yoyote au kwa namna fulani hivi kufunguka. Sidhani kama Mazembe watakuwa na cha kupoteza tena, maana wanajua endapo kama watapoteza mechi hii dhidi ya Yanga hapa mazima, manake tayari watakuwa kuna gap la pointi kubwa. Kutakuwa kuna gap la pointi dhidi yao na Yanga. Kwa hiyo naamini kwa matokeo haya yatawapa booster nzuri Yanga, yataongezea kujiamini, lakini pia itawaongezea confidence zaidi wachezaji kwenye eneo la kujilinda na la ushambuliaji.
Job, tumzungumzie top scorer wa Young Africans hadi hivi sasa katika ligi kuu ya soka Tanzania bara, Walidi Mzize, magoli 6 na assist ngapi?
Walid Mzize,
Haya, nakupa homework ya kuhesabu assist zake kabla ya kwenda katika
tuangalie hapo.
Nadhani atakuwa nazo 2 au 3.
maamuzi. Kabla ya kwenda katika maamuzi yaliyofanywa na uongozi wa Fountain Gate kuwanyoa benchi zima la ufundi. Job,
Na maamuzi ndo alininyanyua. Anyway,
tuanzie hapo kwa Mzize.
Mzize nadhani ni kitu ambacho tayari kilishakuwa kinaonekana kwamba ni mchezaji mzuri na ana manufaa kwa club. Kwa hiyo hapo pia taratibu watu wataanza kuelewa kwa nini hata uongozi ulipiga chini ofa ya Wydad kumtaka. Ni kwa ajili ya manufaa ya club. Club ina milengo miwili tu. Club yote ya mpira wa miguu ina milengo miwili. Kwa hiyo wewe utachagua mlengo gani klabu yako unaiweka, iwe klabu ya biashara au iwe klabu ya ushindani. Kwa hiyo ukichagua kuwa klabu ya ushindani, huwezi kuwa unauza wachezaji wako bora kila dirisha. Na ukichagua kuwa klabu ya biashara, maanake wewe kazi yako ni kukuza wachezaji na kuwapeleka kwenye soko ambalo unaweza kuwauza na kupata pesa. Kwa hiyo natambua kwamba moja kati ya njia ya kila klabu duniani kupata pesa ni pamoja na kuuza wachezaji, kwa sababu ndio biashara kuu ya klabu ya mpira wa miguu. Lakini for the time being, kwa sababu klabu imejikita kwenye ushindani, basi jukumu la kwanza ni kuhakikisha wachezaji wao muhimu wanabaki kwenye kikosi chao kuelekea msimu unaofuata. Na hicho ndo ambacho nadhani Yanga walikuwa wamekifanya kwa Mzize. Na sio Mzize tu peke yake. Dirisha hili lililopita, dirisha kubwa maana yake Yanga wamezuia kuuzwa kwa Mzize na wamebakisha Aziz Ki vile vile. Kwa unaweza kuelewa walikuwa ni wachezaji muhimu kwenye kikosi chao, na ndio maana wameamua, walipigana kuhakikisha wanabaki. Credit kubwa sana kwa Mzize ambaye amebakisha goli moja kufikia idadi ya magoli ambayo aliyafunga msimu uliopita.
Last season, yes.
Kwa sababu msimu uliopita alifunga goli 7 kwenye ligi.
Sio?
Sasa hivi kabakisha goli moja ili afikie msimu uliopita, kwa sababu tayari ana 6. Kabakisha goli moja.
Na kaifunga duru ya kwanza ya ligi kuu.
Ya, kwa sababu ukiangalia bado na mechi zingine 15 zimebaki ambazo kwa fomu aliyokuwa nayo hautegemei kwamba hilo goli moja litakosekana, au unaona kabisa kuna possibility ya kupata goli 6 zingine kwenye mzunguko wa pili.
15.
Moja kati ya kitu ambacho kilikuwa kimebakia kwa Mzize ni finishing. Msimu uliopita kama ulikuwa unamuona watu walikuwa wanalalamikia juu ya nafasi anazokosa, lakini sio kama anacheza vibaya, umaliziaji wa nafasi zinazopatikana ambazo msimu huu ndo kitu ambacho kakirekebisha na anakifanyia kazi. Kwa wakati ule anafanya ile interview na anasema mimi naendelea kujifunza, nadhani hiki ndicho ambacho alikuwa anakikusudia, ya, hususan kwenye hii aspect. Huku kwingine kote nadhani kila mmoja anafahamu. Kwa sasa hivi uongozi, mashabiki na wote wanaohusika na Yanga watakuwa wanajua wana mchezaji wa aina gani ndani ya Clement Mzize au Walid Mzize kama wenyewe anavyotaka atambulike.
Okay. Walidi Mzize goli la 9, assist inaambiwa ni 2.
Goli la 9,
Goli la 6.
Goli 6, assist 2.
goli la 6 bana. Goli 9 sasa angekuwa top scorer wa ligi.
Kwenye Premier League.
Top scorer na goli 8.
Ana goli 8.
Na ukiangalia huenda wakati upo chini ya Gamondi hakukuwa na wachezaji wengi sana ambao wapo na energy ndani ya Young Africans.
Elvis.
So ilikuwa inamlazimu yeye muda mwingi sana kushuka chini na kujaribu kukota mipira kutoka kwa ma center backs na kukimbiza, then akafungue chumba mbele. That's why hata nafasi alizokuwa anazipata ilikuwa ni ngumu sana kupata utulivu wa akili na finishing yake kuwa na dosari ambazo mara kwa mara zilikuwa zinajitokeza. Sababu ni nini? Muda mwingi anakuwa kwenye movement, anakimbia sana, Tumia energy ya kutosha, lakini this time around unaweza kuona kwamba hashuki very deep kwenda kukusanya mipira. Muda mwingi sana anacheza kwenye half spaces na akitanua zaidi kwenye eneo la kwenye touchline pembezoni, na matumizi ya pande zote mbili za flanks. Alikuwa kwa muda mrefu tumezoea kumuona akiingia kwa attack akitokea kwenye upande wa kulia mwa uwanja, but this time around unaweza kuona anaenda pande zote mbili, kushoto ama kulia, kiexchange na Pacome Zouzoua. Ni moja kati ya hizo silaha ambazo ameziboresha kwenye eneo lake la ushambuliaji na inamlipa mipira kama hii, anampiga mkanda golikipa Fountain Gate leo. Sio aina vitu ambavyo tumezoea sana kuviona, sio tu kwake yeye, kwenye level yetu ya ligi kushuhudia striker anakutana ana kwa ana na golikipa anampiga mkanda then mpira unaelekea nyavuni, sio vitu vya kawaida kuviona.
Usisahau pia hata assist ya kichwa ambacho ameifanya kwenda kwa Mudathiri Yahya.
Kwa Mudathiri haya.
Kile kichwa sio kila mchezaji anaweza akacheza kile
Bonge
Kichwa elekezi.
kichwa cha namna vile.
Kichwa.
Walid ana balaa.
Dube aliurudisha huku, yeye Mzize akauweka hapa kwa Mudathir.
Yeye akarudisha.
Akaitenga kwa muda.
Yeye ndio amemtengea Mudathiri bwana.
Hayuko na sisi.
Umeangalia mpira?
Hayuko na
Tuende kwenye maamuzi ya Fountain Gate.
Viongozi wa Fountain Gate
Fountain iko nafasi ya ngapi kwenye ligi kwanza?
ya 6.
Wa sita. Mimi nadhani ukiwauliza saizi Fountain wakati msimu unaanza ungewauliza, sidhani kama walikuwa wanajua kama atakuja kwa wa sita. Mpaka sasa hivi yani mzunguko wa kwanza uisha kwenye nafasi ya sita.
Exactly.
That's the highest position ambayo wanaweza kuipata. Si ndio? The highest position ambayo wanaweza kuipata. Sasa sijajua ambacho wamefikiria, lakini muda mwingine wasiwasi ndio akili. Labda wamekuwa nayo hiyo wasiwasi. Unajua ukitoa Ken Gold, Fountain ndio timu ambayo inafuata kwa kuruhusu magoli mengi. Lakini kumbuka magoli mengi wanayoruhusu pia ni kwa sababu zipo ni plus zile mechi ambazo nazo walikuwa wanashinda. Kwa walikuwa wanafunga na kufungwa na kufunga na kufungwa
Mpaka leo ujue wamefunga magoli mengi zaidi kuliko kwenye goli. Yaani
kutokana na idadi ya magoli ya leo, si ndio? Alafu mechi inayofuata Yanga anacheza na nani? Sio Ken Gold kwenye ligi.
No, atarudiana na Kagera, si ndio anaanza raundi ya pili?
Ndio duru ya pili inaanza, duru la salama.
Mechi yake ya kwanza Yanga. Si msema Yanga? Yanga ataanza na Kagera.
Anaanza na Ken Gold.
Angalia ratiba bana, usije kutukalilisha habari ya kunyuma geuka. Kama ulivyoanza ndio umeanza.
Okay.
Angalia ratiba tuone. Sasa pointi yangu ni kwamba sijui Fountain walikuwa wako kwenye mazungumzo ya kuachana na mwalimu kwa muda gani. Sitaki kuamini kwamba mechi ya leo tu peke yake ndo wawe wameifanya sababu ya kuachana na mwalimu.
Exactly my point.
Yaani I wish to know kwamba labda haya mazungumzo yalishawahi kuwepo.
Okay.
Sidhani kama kuna mtu utamchukua ambaye anafuatilia ligi kuu bara alafu ukamuuliza kabla mechi ya leo, ukamuuliza kwamba bwana, au ukamwambia kwamba kocha Fountain Gate kibarua chake kiko hatiani, alafu akakuelewa.
Hakuna.
Atafikiria kwamba mbona Fountain imekuwa na msimu mzuri mpaka sasa so far. Mbona wanacheza mpira mzuri so far mpaka sasa hivi. Nini ambacho kinakufanya ufikirie? Hajawahi kuwa kwenye hatari ya kushuka daraja na wala hayuko karibu na hiyo hatari ya kushuka daraja. Nini kitakufanya ufikirie kwamba mwalimu huyu kibarua chake kiko mashakani? Tukija kwenye timing ya maamuzi yenyewe, hapo ndo ambapo sijapaelewa vizuri. Na unajua nilikuwa nasikia, nimepata ile taarifa kupitia kwa interview alikuwa anafanya Ally Kamwe pale. Ndio naye anasema nimepata taarifa kwamba benchi zima la, kwa maana yake wakiwa pale pale uwanjani tayari taarifa imetoka.
Wamemfukuza? Pale pale uwanjani.
Yaani nadhani wakiwa dressing room.
Yaani dressing room wakati baada ya kutoka kwenye touchline, wakati anaenda dressing room, sidhani kama amefika hata mlangoni. Wewe unajua ramani ya pale uwanjani.
Ni pafupi sana anyway.
Ni pafupi mno.
Lakini ni ukosefu wa heshima kwa kiwango cha juu sana. Honestly, ni ukosefu wa heshima kwa kiwango cha juu sana uongozi wa Fountain Gate umefanya.
Umemvunjia heshima kocha.
Kwa kiasi kikubwa mno. Mno, kwa sababu mimi siamini kama Fountain ni kwa sababu tu ya nguvu zao wao wanavyojua wao ndo wako pale. Kuna taaluma ya Muya imetumika kuifanya Fountain kuwa pale ilipo.
They have to respect.
Much more wakiwa na kikosi ambacho huwezi kutaja kwamba ni kikosi kinatisha kwenye ligi kuu. Yaani ni muunganiko wa wachezaji ambao huwezi kusema hawa wachezaji ni balaa kwenye ligi kuu. I can mention zipo timu ambazo zina majina ya wachezaji wazuri zaidi ya Fountain. Lakini Fountain wanacheza vizuri kuliko hizo timu. Na Fountain wanapata matokeo mazuri kuliko hizo timu. Naweza nikakutajia timu ambazo zimetumia bajeti kubwa zaidi ya Fountain na haziko kwenye nafasi ambayo Fountain ipo.
Inawezekana ndio kuna investments zimefanyika na nini, lakini kumfukuza kazi mwalimu katika wakati ambao mechi ndio imeishia pale pale na pale pale mnatoa tamko la kwamba mwalimu tumeachana naye ni ukosefu wa heshima.
Yale yale ya Costi.
I think sitaki kuingilia swala lao kuachana mwalimu, lakini ilipaswa kuwa mechi imeisha, watu wamerudi kama ni huko walikofikia whatsoever, waambiane kama bwana tumeachana hivi, taarifa ikatoka kama later today, yani baadaye ya leo au kesho mapema bwana, it's like that.
Lakini Jobu, inaweza ikawa yalikuwa ni makubaliano ya pande zote
Hamna
Kwamba mfunge Yanga.
mbili kwamba
makubaliano, yani kwamba makubaliano ukifungwa pale,
Makubaliano yapi?
sikiliza, sikiliza, inaweza ikawa yalikuwa ni makubaliano baina ya uongozi na benchi la ufundi.
Na mwalimu
kwamba mkifungwa pale leo,
Jamani, tukifungwa leo idadi ya goli kuanzia kadhaa, sawa, tukifungwa leo basi sisi
2 au 3.
mimi sina shida na hiyo.
tunaacha kazi. Mnakubali jamani, tusaini?
Inawezekana winga, maana si unasikia hata interview ya mchezaji yule.
Nisikilize Mkule, mimi sina shida na wao kuachana na mwalimu baada ya kufungwa na Yanga au kwa idadi ya magoli. Sio tu Yanga, yani kupoteza mchezo wale, hata kama angekuwa anacheza na mtu mwingine yoyote. Sina shida na hiyo. Shida niliyokuwa nayo mimi ni timing. Yaani kwa nini msisubiri watu watoke eneo la mchezo? Kwa heshima ya kile ambacho Muya amekifanya kwa Fountain, haikupaswa kuwa vile.
Kwa hiyo
Kwa maana yake ni kwamba Muya anaenda kufanya interview pale ya mechi, baada ya mechi, kama kocha Fountain ambaye tayari kesha fukuzwa.
Kikosi cha Young Africans ambacho kocha Sead Ramovic alichagua kuanza nacho mbele ya Fountain Gate FC, Yanga wakiwa nyumbani. Alianza na golikipa Abtwaribu Msheri, lakini pia alikuwepo pale Kibwana Shomari ambaye kwa sasa hivi ameaminiwa kwa kiasi kikubwa mara baada ya kukosa nafasi kwa muda mrefu chini ya kocha Miguel Gamondi. Sasa hivi amekuwa na nafasi ya kuanza katika michezo mingi toka alivyokuja kocha Sead Ramovic. Shadrack Isaac Boka alianza, Dickson Job kapteni huyu big brain defender alipata nafasi pia ya kuanza. Ibrahim Bacca alianza, Hadi Aucho pale katikati alianza, Clement Mzize alianza kwenye kikosi, Mudathir Yahya Abasi alianza, Prince Dube pia aliweza kuanza, Stephane Aziz Ki alianza pamoja na Pacome Zuzu. Hiki ndo kikosi ambacho kimeanza mbele ya wananchi Young Africans, na ukitazama Pacome Zuzu amefanikiwa leo kuweza kufunga goli. Goli la kwanza alifunga Pacome, la pili akafunga Mudathir Yahya, lakini Pacome pia akafunga chuma ya tatu. Hadi Yanga wanaenda mapumziko ilikuwa 3-0, lakini baadaye kipindi cha pili mambo yakaenda vizuri tena, chuma ya nne ikaweza kufungwa na Pacome Zuzu pia na kupeleka dhahama kubwa kwa upande wa Fountain Gate. Hadi dakika 90 za mchezo zinatamatika, Yanga walikuwa na mabao 5 na Fountain Gate 0. Hadi hivyo ndo kikosi ambacho kimempa ushindi kwa kiasi kikubwa kocha Sead Ramovic, maana dakika 45 za kipindi cha kwanza magoli 3 yaliweza kupatikana hadi Yanga wanaenda mapumziko, lakini baadaye magoli 2 yakaweza kuongezeka. Mambo ndio yameenda hivyo kwa Yanga ambayo inaonyesha hatari chini ya kocha Sead Ramovic kwa kiasi kikubwa kwa hivi sasa. Tuambie maoni yako, lakini kubwa usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.